Wenzangu au wananchi wenzangu out there kwamba inabidi sasa hivi tujikite sana kwenye ujenzi. Yes, kwa sababu through that kwanza tunajibuild sisi wenyewe as a whole, and yeah, we move further. So tusi waste our time on just petty stuff. Tujikite kwenye ujenzi, and yeah, I'm so sure it will take us somewhere. Yeah, so pretty much that's it.
Wema Sepetu amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akikabidhi zawadi ya pikipiki kwa fundi aliyejishindia zawadi hiyo kupitia shindano maalum.
Pongezi zote kwa Mr.
Pongezi nyingi sana ziende kwa Mr. Kabaka Kapinga kwa kujishindia pikipiki yako. I'm so sure babangu utaitumia vizuri. Wewe hii pikipiki yako unategemea utafanya nini? Utaifanya bodaboda au utafanya kama usafiri wako au utafanya nini?
Kwanza nashukuru kwa ushindi wa pikipiki na mimi sikutegemea.
Aha, aha. Yeah,
Mpaka nilipopata ujumbe kwamba nimeshinda, basi nimefika hapa nilivyoiona ndo nimefurahi.
yeah.
Nimefurahi kwa ushindi. Nawashukuru Dar Ceramica, shindano limeenda vizuri.
Na sisi pia tunakushukuru na tunakupongeza sana.
Na sawa, nashukuru sana. Na pia nawasa mafundi. Mimi sikuwa mmoja wapo, mimi ni fundi kama mafundi wengine. Na mimi nimeshinda leo. Pikipiki yangu mimi nitatumia kwa ajili ya usafiri, itanirahisishia mambo yangu ya kazi. Unajua Dar es Salaam foleni ni kubwa, lakini pikipiki itanisaidia kufanya kazi yangu kwa ufanisi na kwa haraka.
Mi naitwa Ahmed Ndosa, actually ni mkurugenzi mtendaji wa Dar Ceramica Center. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya kumkabidhi zawadi moja ya washindi wetu. Nadhani wote mlikuwepo wakati tunaanzisha zoezi letu la pikipika na Dar Ceramica. Lengo kubwa hasa lilikuwa ni kuwapa mafundi shukurani na namna ya kuwaonyesha kwamba thamani tuliyokuwa tunaipokea kutoka kwao na sisi tunairudisha kwao. Kwa hiyo tulianzisha zoezi ambalo kila mwezi tulikuwa tunagawa pikipiki moja kwa fundi, ambalo zoezi hili lilizinduliwa rasmi mwezi uliopita, na tukiahidi kwamba mwezi huu ndio itakuwa mwezi wetu wa kwanza ambao tutamkabidhi mshindi wetu